Naitwa Innocent Alex, ni rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu Ardhi. Kwa nafasi ya kipekee kabisa siku hii ya leo tulikuwa na tukio la Miss Ardhi pamoja na Aru Talent Awards hapa Mirago Hall Sinza. Limeenda vizuri na tumeweza kumpata mshindi ambaye amepata zawadi kutoka kwa wadhamini wetu wakuu EPL. Hawa ni wauzaji wa viwanja kwa ofa kwa wanafunzi. Wameweza kumzawadia mshindi wa kwanza kiwanja chenye square mita 500, sambamba na Wijo Electronics. Hawa wadhamini wetu wameweza kumzawadia mshindi wa pili kompyuta mpakato kwa ajili ya kufanya kazi zake kama mwanafunzi, sambamba na Kwito Village ambao wamekuwa sponsors wetu wa karibu kabisa, wameweza kumzawadia mshindi wa tatu fedha taslim kwa ajili ya matumizi, lakini pia kama zawadi kwa ushiriki wake katika tukio hili. Sambamba na haya, tumeweza kupata washindi wa tuzo mbalimbali, tuzo 22 ambalo ni shindano jipya kabisa Chuo Kikuu Ardhi ambalo limeletwa na serikali ya 17 kwa ajili ya kuwainua wanafunzi wenzetu wenye vipaji, lakini pia wenye uwezo wa kubuni na kuweza kufanya vitu kwa akili yao wenyewe. Tumeweza kupata tuzo 22 na tuzo tatu zimetoka kama tuzo za heshima, moja kwa ajili ya Chuo Kikuu Ardhi ikienda kwa VC Vice Chancellor wa Chuo Kikuu Ardhi kwa ajili ya kuweza kutupatia ushirikiano kama viongozi wa serikali ya wanafunzi, lakini pia tuzo ya pili imeenda kwa ofisi ya michezo kwa sababu wamekuwa karibu sana na tumeweza kufanikiwa kushinda mashindano ya TUSA. Lakini tuzo ya tatu ya heshima imeenda kwa Suti Fashion. Hawa wamekuwa ni wavalishaji wa wanafunzi mavazi hasa katika vipindi vya graduation, lakini pia vipindi vya masomo. Basi kwa nafasi ya kipekee ni washukuru viongozi wote, ni shukuru kamati, lakini pia ni washukuru wanafunzi wote ambao wamefika na kuweza kutunga mkono katika tukio hili la leo. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu aibariki Tanzania.
Kwa majina naitwa Debora Lovebond na umri wa miaka 21. Ninasoma chuo cha Ardhi nikichukua masomo katika Accounting and Finance. Nina furaha sana katika siku ya leo kushinda kama Miss Ardhi 2024 na napenda kuwapongeza wenzangu wote walioshiriki because naamini kila mmoja aliyekuja kushiriki hapa alikuwa ana kipaji chake maalum na alikuwa na ujasiri na uthubutu wa kuja katika kushiriki katika mashindano ya Miss Ardhi. Ninapenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana na kuwapongeza because kila mmoja pale alikuwa ni the best, lakini platform ya Miss Ardhi judges wameona kwamba kuna ambaye alikuwa bora zaidi. Napenda kuwashukuru judges kwa muda wao, nafasi, na napenda kuwa encourage wasichana wapate uthubutu kama sisi tuliokuwa nao kushiriki katika mashindano ya Miss Ardhi, nikiamini kwamba hii platform inawasaidia sana kufika kwenye career zao, inawapa opportunities mbalimbali katika maisha. Ninasema ni asante kwa bodi nzima ya Miss Ardhi ya mwaka 2024. Asante.
Taratibu ambao huko, naomba Mr. President ataiwasilisha moja kwa moja zawadi ya Best in Sports, sio? Yes, good kabisa. Sasa Best Management kutokea kwake President wa Arrows.
Jamani, habari za wakati huu.
Salama kabisa.
Miss Ardhi University 2024. Tukisema Miss Ardhi University 2024 tunasema unveiling beauty, brain with talents. Miss Ardhi University 2024. Jamani, mnajua. Basi kwa nafasi ya kipekee kabisa niweze kutekeleza nililoagizwa kulifanya mbele yenu kwa moyo wa dhati, lakini pia kwa niaba ya serikali ya wanafunzi na viongozi wote Chuo Kikuu Ardhi, napenda kuchukua nafasi hii kuishukuru management kwa ushirikiano ambao umekuwa ukituonyesha toka tumekuwa viongozi mwaka jana mpaka wakati huu. Na hii tuzo kwetu kwao ni tuzo ya heshima ambayo itafika direct kwa mkuu wa chuo kutoka kwetu sisi viongozi wa serikali. Kwa hiyo ninaomba mwakilishi kutoka Ofisi ya mkuu wa chuo VC aweze kufika kwa ajili ya kupokea tuzo hii.
Zaidi. Asante studio, asante. Asante sana studio, asante. Asante. Shangwe nyingi sana kutoka kwao uongozi mzima. Nadhani atakuwa na neno pia.
Kwa kuna fifth runner amevaa namba 8, anaitwa Hadija Hassan. Asante. Asante DJ. Hadija, utarudi hatua moja nyuma. Rudi hatua moja. Hapo hapo. Fourth runner up ambaye ndio mshindi wa tano amevaa namba 10, anaitwa Helen Onyango. Mshiriki anayefuatia ambaye atakuwa ni mshindi wa nne amevaa namba 4, anaitwa Caroline Shayo. Top finalist wako watatu. Anayeshika namba 3 amevaa namba 1, anaitwa King Isaac. One of these beautiful girls atakuwa ndo the next Miss Ardhi 2024.
Jamani, mume wangu, ina maana kwa unataka kuniacha mwenyewe na watoto?
Kwani mke wangu nimekwambia mimi nakupa talaka?
Hapana. Hivi unalala hivi bila kushusha chandarua unategemea nini? Ina maana mimi nisiposhusha wewe hushushi?
Kwani nikilala kwenye chandarua ndo nitaishi milele?
Sio hivyo. Kulala bila chandarua chenye dawa ni hatari. Unataka kuniacha mwenyewe na watoto? Yaani nianze kukaa eda nikiwa mbichi hivi kweli jamani?
Basi mke wangu Bimdashi, na nashukuru kwa kuweza kunikumbusha. Tushushe basi wote chandarua.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.